Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 6 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Mwana Habari, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani, pamoja na gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wewe wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Robertinho andaa panga zito kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba yalainishwa mambo kwa Azam FC ni katika kuelekea mchezo hapo kesho ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo tayari kuweza kuivaa Azam FC katika mchezo wa nusu fainali wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Na ukimsikiliza kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba anasema kikosi chake kipo tayari kuweza kuivaa Azam FC katika mchezo ambao utachezwa hapo kesho ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta hatua ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sport Federation. Na Robertinho aandaa panga zito kuweza kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao wapo chini ya kiwango kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba basi kunako dirisha kubwa la usajili, nazungumzia mwisho wa msimu huu, basi wanaachwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wanaingia wachezaji ambao ni wapya ambao wanaenda kuisaidia Simba kunako michuano kimataifa, lakini pia kunako michuano ya kitaifa hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia katika michezo ya NBC Premier League pamoja na michezo ya kombe la Mapinduzi pamoja na Azam Sports Federation. Ukiangalia kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna wachezaji wengi ambao wapo chini ya viwango na wengi wa shabiki lakini pia wanachama wanalalamikia viwango vyao. Basi kocha mkuu ameweza kuandaa listi ya wachezaji wote ambao wapo chini ya kiwango. Kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Nabi akabidhiwa Bruno mezani, Kigogo aeleza mchongo jinsi ulivyo, afunguka kwamba Bruno ni mchezaji mzuri ambaye ataweza kuisaidia Young Africans. Ni mara baada ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuweza kumalizana na Singida Big Stars huko katika uwanja wa Liti ambako walicheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na kikosi cha Young Africa kikaweza kuibuka na ushindi wa goli 2 na alama 3, na inaelezwa kwamba tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimeweza kuanza mazungumzo na mchezaji Nyota huyu wa Brazil ambaye anahudumu kunako kikosi cha Singida Big Stars Bruno Gomes kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Na siku 12 za vipigo vya moto EPL. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukijana na gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji aliyekuwa akihudumu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na sasa hivi yupo nje ya kikosi takriban miezi 6, ni Feisal Salum Feitoto. Na habari hii inasema ombi la Feisal kuvunja mkataba Yanga la dunda tena TFF. Ombi la Feisal kuvunja tena mkataba Yanga la dunda TFF. Kunako ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo yazidi kuwa magumu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Chama afunguka kila kitu kuhusu wachezaji watano ambao wanatakiwa kuachwa kunako kikosi cha Simba. Jina la Kibu Dennis latajwa tena. Kunako ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa mwisho ambako huwa zikiripotiwa taarifa za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Queens, mchezaji hatari huyu, na habari hii inasema Simba Queens kumekucha, wapiga timu za huko ligi ya wanawake. Na habari nyingine anasema Yanga Marumo hawachomoki kwa Mkapa. Nabi asema Singida Big Stars imeongezea nguvu ya kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba kumweka sokoni mchezaji wao ambaye hatakuwa na kiwango kizuri, lakini pia atakuwa bado ana mkataba na timu yao. Simba kumweka Dube kifungoni. Kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na katika habari hii kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha msaidizi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Cedric Kaze, na habari hii inasema Kaze aeleza siri ya ushindi kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari nyingine kunako gazeti hili inasema Yanga yamuita Feisal mezani. Yanga Sport Club yamuita Feitoto mezani. Ni mchezaji ambaye ameomba kuweza kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na amzungumzia Feitoto na sakata lake huko TFF limeweza kugonga mwamba. Unaambiwa Yanga da Afrika wameweza kumuita Feitoto mezani ili kuweza kuona nini suluhu la swala hili. Na mawaziri wajadili uwenyevu wa AFCON 2027. Mawaziri wajadili wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, ni kutakia sikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kukumbusha wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Lakini shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako.
Lako kanipa zawadi baada ya mechi. Yule ameniambia ni mtumishi wa Mungu, alifurahi na kazi ambayo tunafanya kwenye timu.
Na amefurahi kwa mechi ya Nigeria, ile goli mbili nilifunga kule. Alisema hawezi kunipa hela, kanikabidhi mbuzi.
Inaongeza kitu kwenye career yako ya mpira na kuendelea kusukuma Young Africans?
Nadhani nishapewa zawadi nyingi, zawadi ingine ingine watu hawaongelee, lakini zawadi ambayo watu wanajua ni mbili tu. Kwa hiyo ni vitu ambayo vinanipush kuendelea kufanya vizuri.
Tunaelekea kwenye mechi dhidi ya Marumo hapa Benjamin Mkapa. Tueleze nyinyi kama wachezaji sasa maandalizi yenu.
Leo nadhani tumechoka. Leo tunaenda nyumbani kulala, kesho tunaingia kambini njoo kujiandaa na mechi ya siku.
Nadhani mnaweza kupata mwingine tena kwenye shirikisho.
Kwa sababu nusu fainali haikuwa mechi rahisi, yaani ni mechi ngumu, na hivi tunaanzia nyumbani kwetu. Tutajitahidi kufanya vizuri juu ya kwenda fainali.
Uliahidi utafunga robo finali na ukafanya hivyo dhidi ya Rivers. Nusu finali hii hapa. Unawaambia nini mashabiki pengine kupa score tena?
Yaani wao waendelee kutusupport, endelea kutusupport kwa sababu hii wakati tumefika ni tunahitaji support ya nchi, support ya kila mtu. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport, watuombee na Mungu, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Mmebakisha alama 3 tu mtangaze mabingwa. Unajisikiaje ukiwa Young Africans mpaka sasa? Mechi zimebaki 4. Unaiona nafasi ya kuvaa tena taji na kubeba
Nadhani tunatamani tena kuchukua tena ubingwa kwa sababu tumepambana season nzima na kwa sasa hivi tumebaki na mechi tatu, na tukifunga mechi ya Dodoma tayari mabingwa, na ile ni chance kwetu, nadhani hatuwezi kuipoteza. Yaani ile mechi ya Dodoma tutaicheza kwa nguvu sana, kwa ile mechi mbili itabaki ya Mbeya tukuwe hatuna pressure. Kwa hiyo
Waite mashabiki kwa Mkapa.
yaani Jumatano ni Jumatano ya kihistoria ya nchi, ya club, ya vitu vingi sana, na mimi mwenyewe binafsi nadhani waje kwa wingi, waje watusupport, na sisi wachezaji wao tutapambania timu yetu ya kupata matokeo mazuri.
Kila la heri.
Asante.
Wakati mshahara.